Wamebakia, alitaja watu 11, Kindiki, Duale, Wahome, kataja 11, ikabakia kama watu sita. Wale mapendekezo yangu yenye naona wale wamebakia sita aweke kabila zingine, asichanganye na ile kabila zingine, aweke Wakamba wengine, lakini isiwe ni tribe watu wa kwao kule Dori na kila mahali, na wale walikuwa then wale walikuwa hao wamesalia sita hawachenjie nini. Kama mtu alikuwa afanye vizuri kwa ministry achenjiwe ministry, ndio Gen Z na Millennium wasianze kusumbua serikali. Lakini baadhi ya wale wametaja 11, kina Kindiki, kina Duale, kina Wahome, kina hao wengine, kuna wengine amependelea.
Naona ni jambo nzuri, manake Kindiki naona alikuwa amefanya kazi mzuri, na pia Duale si mbaya, yeah.
Hivi ungependa nani kwa wale, manake alitaja half of the I think half of the cabinet, eh? Ungependa nani mwingine aweze kuwekwa kwa hizo nafasi ambazo zimebaki?
Yule mwingine naweza sema arudishwe ni Alfred Mutua.
Japo kuna wale ambao walikuwa tayari wako na kashfa pale za ndani kwa ndani, naona hapo kidogo rais hajafanya vibaya, maanake wengi ameweza kuwatenganisha. Kuna watu ambao walikuwa profile zao ziko pale, twaziona kabisa, twajua walikuwa na makashfa after kuteuliwa, wakachukuliwa wakawekwa kwenye wadhifa mpaka kesi zao zikaenda mrama. Naona hao haijaweza kurudisha kwa sababu sitawataja kwa majina, lakini katika ile last cabinet kulikuwa na watu kama hao ambao tulikuwa tunajua wako na kashfa, wako na paka kesi na wakapewa kazi. Hilo lilikuwa linanikera sana. Sasa mimi kwa hilo rais nitampongeza, nitasema kidogo hapo amejaribu. Ila sasa huu upande wa defense, kwa mfano kama vile Aden Duale, mimi yule Aden Duale sioni kama ako fit kushikilia ile position, unaona. Kindiki kidogo, Kindiki naona kidogo, Kindiki profile yake haikuwa na shida sana, lakini mimi binafsi nina shida na mtu mmoja yule Aden Duale kidogo. Unajua Aden Duale amekaa kwa serikali zote kutoka sijui nani. Sasa tukisema kama tunataka kweli kubadilisha kama kweli tunataka kubadilisha sura ya Wakenya, si ndio? Na tulete serikali ambayo ni ya new generation kama vile tunavyotaka. Yule Aden Duale mimi sioni kama ako fit.
Ndio baadhi tu ya maoni ya watu mbalimbali na wananchi mbalimbali hii mitaa ya Bombolulu. Kila mtu ameweza kusema yake aliyonayo kwenye roho, yale ambayo anatazamia maybe yafanyike. The ball is in the court ya mpendwa rais wa kwetu William Samoei Ruto. Wale mawaziri ambao waliweza kuwataja hapo jana, wale ambao wanatarajiwa kutajwa, tunangojea tujue ni sura gani ambazo tutaona pia, ama kuna wale pia ambao wanapania kuwarudisha katika nyadhifa tofauti tofauti. Na kusi uendelee kuisikiliza na kuitazama Mo Radio 88.2 FM, manake hapa ndipo tunakupa tu taarifa pindi zinapochipuka kutoka pande zote za Coast Region na pia Kenya nzima. Siku zote zidi kuniita Adentel.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.